Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu ya at-tauhid katika kitabu hiki Al-Mulakhasu fi sharhi kitab at-tauhid. Walillahi alhamdu, tulikuwa tumefikia katika mlango ambao tulikuwa nao jana, mlango unaosema minashirki an yastaghitha bighairi llah au yad'u ghayrahu, ni katika shirki mtu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi tukaona ni katika shirki, na walillahi alhamdu, jana tulielezea ayat nyingi ambazo al-Allama Sheikh al-Mujaddid rahimahullah aliziweka hapa, ikiwemo wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Tukasoma pia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kauli yake inayosema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim, na nyinginezo nyingi katika aya ambazo al-Allama aliziweka katika mlango huu, na yote hii ikiwa ni kuwatahadharisha watu na kuwakataza na kuwaonya kunako janga hili la shirki. Muislamu kama Muislamu afaa awe mbali sana na janga hili la shirki, na sio kuwa mbali tu pekee, kumuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na amweke mbali na shirki na ushirikina. Wallahi ndugu zangu, nafikiri tunashuhudia hali ilivyo. Tuko katika kipindi ambako ama kipindi ambacho hali ya ushirikina imeenea sana katika jamii zetu, mpaka imefika mahali subhanallah, inatangazwa na wapo mpaka watu ambao wanaonekaniwa kwamba hawa ni viongozi ama hawa ni mashekhe, lakini ndo hivyo kama tunavyofahamu katika madai, katika walinganizi kuna dua, kuna madai ambao wanalingania katika haki na kuna madai ambao wanalingania katika dhalal na upotevu, waliyadhu billah. Tupo katika zama ambazo tunashuhudia hayo yote, wala si ya kuhadithiwa wala ya kusimuliwa. Nafikiri tunashuhudia hata katika social media leo, wapo watu wanaolingania watu katika ushirikina, wanaolingania wenzao katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakihamasishana na wakiona kwamba jambo hilo ni ibada, wanajikurubisha na kadha wa kadha, na filhali wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna umuhimu mkubwa sana watu kuisoma aqida, watu kuifahamu tauhid kihakika inavyotakikana, na kuweza kuifahamu shirki ni nini, na kuweza pia kujitenga na hiyo shirki. Wallahi ni msiba mkubwa sana. Muislamu mwenye sifa ya Uislamu ametoa shahada ya la ilaha illa Allah, kwa mkuta eti anaomba mizimu, kwa mkuta eti anategemea mizimu, anachinjia mizimu ama majini na kadha wa kadha, akiona kwamba hii inaweza kumnufaisha, inaweza kumkinga, ama inaweza kumlinda, inaweza kumsaidia, na filhali anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billah. Na Allah tuhifadhi na atulinde na atukinge na shirki. Naam ndugu zangu, leo tutaingia katika athar ambayo athari hii imepokelewa na At-Tabarani biisnadihi. Qala warawa At-Tabarani biisnadihi rahimahullah. Imamu huyu At-Tabarani kwa isnadi yake anatusimulia athari hii, anasema annahu kana fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hapa aliposema biisnadihi, yani ila Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, manake hadithi hii nasimuliwa na Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu. Anasimulia, anasema annahu kana fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam munafiqun, kulikuwa katika zama za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam munafiq. Kama tunavyofahamu, tumepata kusimuliwa pia katika Qur'ani, mpaka iliteremka sura nzima katika Qur'ani, Suratul Munafiqun, kuelezea ubaya wa jambo hili la an-nifaq, kuelezea pia hao munafiq sifa zao. Walillahi alhamdu. Kwa hivyo anasimulia, anasema kulikuwepo katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munafiq, yani mtu ambaye ni munafiq, yu'dhi almu'minin, alikuwa akiwaudhi waumini. Na huyu munafiq aliyekusudiwa hapa huwa Abdullahi ibn Ubay bin Salul, rasul munafiqin, yani wale wanafik waliokuwa katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale wanafik walikuwa wakifahamika na walikuwa na kiongozi wao, yani alikuwa akifahamika kwamba huyu ndiyo kiongozi wa wanafik ambaye alikuwa ni Abdullahi bin Ubay bin Salul. Huyu ndo alikuwa kiongozi wa munafik, yani alikuwa akiwa na Waislamu na masahaba, basi alikuwa akiwaonesha kwamba yuko pamoja, lakini alikuwa ni munafiki, yani alikuwa na kufuru ameificha katika moyo wake, lakini akidhihirisha Uislamu na huku ameificha kufuru. Na hapa ndipo Al-Allama Al-Fawzani hafidhahullah anasema wanifaqu huna, na unafiq uliokusudiwa hapa, idharu lislami wa ikhfa'u al-kufr, yani ni mtu kudhihirisha Uislamu mbele za watu, tunaona ni Muislamu, lakini kumbe ana kufuru ameficha katika moyo wake, yani kufuru, ukafiri kabisa, yani ni kafiri moyoni mwake, lakini anadhihirisha Uislamu kiunafiq. Ndivyo walivyokuwa hao munafiq katika zama za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambaye kiongozi wao, narudia tena, kiongozi wao alikuwa ni huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, rasul munafiqin. Sasa huyu munafiq katika zama hizo za Rasulullah, yani kana yu'dhi almu'minin, alikuwa akiwaudhi waumini, akiwaudhi waumini kwa maneno mabaya, maneno makali ambayo yanapelekea kuwaudhi waumini. Faqala ba'dhum, baadhi yao katika hao maswahaba wakasema, yani baada ya kuona sasa maudhi yamezidi, wakasema qumu bina nastaghithu bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, njooni pamoja nasi twendeni tukatake msaada, nastaghithu bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, twendeni tukamtake msaada juu ya hili mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nastaghithu bi rasulillah ay natlubu minhu kaffa hadha almunafiq anil adha, yani twende kwa mtume tukamuombe mtume amzuie huyu munafiq juu ya haya mauzi yake ambayo anayoyafanya, maanake anaudhi waumini, anaudhi waumini. Sasa twende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo ni nini? Nastaghithu, yani katika hadithi imekuja hivyo, nastaghithu bi rasulillah. Na masahaba walisema neno kama hili, ama baadhi yao, si wote, baadhi yao walisema neno kama hili, qumu bina nastaghithu bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam min hadha almunafiq, kuhusu huyu munafiq, yani amzuilie huyu munafiq. Bas wakaenda kama walivyoambizana moja kwa moja. Walipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wakamwambia hilo la kumwambia moja kwa moja, Rasulullah akawaambia innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billah, kwa hakika la yustaghathu bi, yani kariha sallallahu alaihi wasallam an yustamala hadha al-lafdha fi haqqihi ta'adduban ma'a Allah. Mtume alichukia ama alipinga hili neno lisitumike kwa yoyote yule, na hii ikiwa ni adab, kuonesha adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake tukisema al-istighatha kama tulivyosoma mwanzo kabisa wa mlango, kutaka msaada ama kutaka uokozi, moja kwa moja tunakusudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na neno hili halifai kulitumia kwa asiyekuwa Allah. Yani nastaghithu bika, tunataka uokozi ama tunataka msaada kwako wewe.
Ni sawa katika sala pale tukisimama tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa vipi neno hili ulitumie kwa asiyekuwa Allah? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yustaghathu bi, yani mimi sitakiwi kuombwa msaada mimi. Akalikanusha hili, na hapa alikuwa hai jamani, hapa alikuwa hai mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi akiwa amekufa? Yani kama alikuwa hai aliwakataza la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billah, na kwa hakika anayepasa kuombwa msaada ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala si mimi. Jamani, wale wenye kwenda na kuona kwamba mtume, kaburi la mtume sijui kuna baraka, wanaenda katika kaburi la mtume kuomba dua na nini na nini, wafahamu haya, kufanya hivyo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaburi la mtume halina manfaa yoyote kwako wewe. Kaburi la mtume haliwezi kukunufaisha na chochote, ila anayeweza kukunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya aliyasema Allah katika Qur'ani akimwambia mtume wake, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni la amliku li nafsi darran wala naf'a. Yani yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake yeye mwenyewe alikuwa hawezi kumiliki manufaa wala alikuwa hawezi kumiliki madhara katika nafsi yake. Vipi inawezekanika amiliki kwa wengine? Kuonesha kwamba jambo hili ni jambo ambalo halifai kuelekezewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ila yafaa lielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume akawakataza na tamko hili, wasilitamke tamko hili, na hii ikiwa ni kuonesha kwamba hili tamko ni tamko ambalo halifai, tamko ambalo ni la ukosefu wa adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunapata tambii muhimu sana, taieleza katika faida zinazopatikana katika hadithi hii. Kwa hivyo hapa masahaba walikwenda kwa mtume kwa lengo la nastaghithu bi rasulillah. Mtume akamwambia la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billah, mimi si paswi kuombwa msaada, ila anayepasa kuombwa msaada ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ama maana ya moja kwa moja katika hii hadith, lamma qawiya alislamu, pale ambapo Uislamu ulipopata nguvu, Uislamu ulipokuwa na nguvu tayari hauonewi tena. Kana hunaka sinfun min alkuffari ra'au ad-dukhula fi al-islam dhahiran walbaqa'u ala al-kufri batina. Kuna kikundi katika makufar, kuna kikundi katika makufar waliona waingie katika Uislamu kwa dhahir, yani dhahir ama muonekano wao uonekane kwamba ni Waislamu, lakini ni walbaqa'u ala al-kufri batina, lakini ukafiri ukawa umebaki kwa kujificha, yani wakawa wameficha ukafiri wao, lakini wamedhihirisha Uislamu. Muonekano wao ukiwaangalia ni Waislamu, wanaonekana Waislamu, lakini kumbe katika nafsi zao wameficha nini? Wameficha ukafiri. Summu bilmunafiqin, wakaitwa kwa jina la munafiqun. Manake hawa wakawa ni munafiqun, wanafiq hawa, wakiwa na kiongozi wao huyu Abdullah bin Ubay bin Salul. Nafikiri katika suratul Munafiqun imeelezwa sana pale, mpaka ilifika mahali wakawa wanaozuilia Waislamu wasiende mpaka vitani. Ah, msitoke vitani bwana, kuna joto sana. Muona kuna joto. Nafikiri tunafahamu nchi za Kiarabu namna zilivyokuwa na joto, wakawa wanaozuilia msiende vitani bana, kuna joto sana. Muone hichi kipindi cha joto, huyu mtume wenu anawashinikiza mkapigane, huyu mtume anatushinikiza kwa nini? Kataeni. Yani wakawa na mpaka ilifika mahali wanaoshawishi wale masahaba wakatae kwenda vitani eti kwa sababu ya joto, mpaka ikateremka ile aya, waambie naru jahannam shaddu harra, waambie moto wa jahannam uko na joto kali zaidi. Cheni kudanganyika na hao munafiki. Kwa hivyo ni kikundi Katika makufar ambao walidhihirisha Uislamu lakini walikuwa wameficha kufur katika mioyo yao. Sumu bil munafiqin, wakawa wameitwa kwamba hawa ni munafiq. Wakana yasduru minhum min alaqwali wal af'al ma yudhiqu almuslimin, na walikuwa wakitoa maneno, na walikuwa wakifanya matendo ambayo yalikuwa yakiwaudhi Waislamu. Yani maneno yao na matendo yao yalikuwa yakiwaudhi Waislamu, yakiudhika Waislamu kupitia maneno yao. Jamani, na wapo wengi hawa leo katika wanafiki, wanapenyeza maneno mabaya, maneno makali dhidi ya watu ili tu watu wachukie, kama tunavyoona na kupata kusikia huko pengine. Mimi mwenyewe nimeshawahi kusikia mtu kwa masikio yangu mwenyewe anasema, na hii ni katika kupenyeza chuki ili watu wachukie watu fulani. Anasema jamani, hawa mnaowaona hawa mawahabi hawa ambao wanapinga pinga kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, hawa ni Mayahudi, wamepewa hela sijui kadha wa kadha, wanakuja kuchafua. Hawa wasimamizi wao ni Mayahudi sijui kadha wa kadha, mawahabi sijui nini na nini. Yani zinapitishwa maneno yale mabaya na machafu ya kuwachafua ili waweze kuchukiwa na watu. Sasa hii ni katika sifa za wanafiki, ni katika sifa za wanafiki. Wanafiki ndio kazi yao hii, kupitisha maneno huku na huku ili tu mtu fulani achukiwe au kuwachafua watu fulani ama kumchafua mtu fulani. Wako tayari wanafanya juhudi ya kila aina kuhakikisha wanawachafua watu fulani. Nafikiri haya yapo na mmekutana nayo. Tukiambiwa itikadi ya kiwahabi yao wanajiita masalafi, masalafi yao ni Mayahudi sijui na nini na nini, wametoka wapi? Wallahu almusta'an. Kwa hivyo wa min dhalika ma hasala min hadha ar-rajul hatta talaba ba'd as-sahabati min an-nabi sallallahu alayhi wasallam kaffahu wa zajarahu. Kama hali ilivyokuwa hivi na haya ambayo yalitokea kwa huyu mtu huyu munafiki huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul aliyokuwa akipitisha haya maneno ya kuwaudhi Waislamu, kuwakera Waislamu, mpaka masahaba, baadhi ya masahaba wakawa wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamuomba msaada, kama walivyosema hapa, qumu bina nastaghithu bi rasulillah, wakamuomba msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na msaada wao ulikuwa ni nini? Yani kwamba wanamuomba Mtume msaada ili amzuie huyu mtu na amkemee kwa haya anayo yafanya. Wanabii yaqdiru ala dhalik, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweza jambo hilo. Lakin lamma kanat as-sighatu allati taqaddamu biha ilayhi fiha isaatu adab ma'a Allah ta'ala ma yanbaghi an yuqal istankaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume alikuwa anaweza hilo na si jambo baya, kama tulivyoeleza jana tukianza mwanzo wa mlango. Inafaa kuomba msaada, yani inafaa kumuomba msaada mtu mwenzako, kiumbe mwenzako, wafaa kumuomba msaada. Mathalan unataka umuombe msaada labda akusaidie kubeba kitu mzigo, ama akusaidie kupeleka kitu mahali, ama akusaidie msaada, unafaa kumuomba, lakini kwa masharti, lakini kwa masharti. Na masharti yaliyowekwa hapa jana tuliyaeleza na leo nitayarudia tena. Yani masharti ya sisi kwa sisi kuombana misaada ipo. Yani tunaweza kuombana misaada, bana nisaidie kitu fulani ama nisaidie hiki na hiki, yafaa, lakini kwa masharti haya ambayo tulielezea jana. Sharti la kwanza, huyu ambaye unayemuomba awe hai, awe hai. Sio ukawa unamuomba msaada mtu ashakufa, hii ni shirki. Jambo la pili, huyo unayemuomba awe na uwezo nalo. Siombe kitu mtu ambacho hana uwezo nacho. Yani hapa sasa tunakusudia katika yale mambo ya Allah, yani katika zile sifa miongoni mwa sifa za Allah. Yani unaona kabisa haya mambo anastahiki kufanya ni Allah, lakini unamuomba mtu, unamuomba binadamu awe na uwezo na hicho kitu ambacho unamuomba. Jambo la tatu, awe karibu, asiwe mbali. Unayemuomba mtu awe karibu, asiwe mbali. Na sharti la nne hapa baadhi ulama wakaongeza, Kwamba uwe na itikadi kwamba huyu ama hii unaiomba ni sababu tu, lakini musabbib ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa walipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kufanya hivyo, kumzuia yule mtu na kumkataza, lakini lamma kanat sighatu allati taqaddamu biha ilayhi fiha isaatu adabi ma'a Allah ta'ala ma yanbaghi an yuqal, lakini kwa ile namna ama kwa ile njia ambayo masahaba walivyoitanguliza kwa Rasulullah kwamba nastaghithu, yani tunataka msaada, na Mtume anafahamu la yustaghathu illa billah, hapaswi kuomba msaada isipokuwa ni Allah. Yani hili neno tu, hili neno ndio Mtume alilikemea namna picha ilivyotangulizwa na masahaba, na yala ilikuwa si jambo baya, lakini hii neno namna lilivyokuja akalikemea kwa maswahaba, kwa sababu lilikuwa linaenda katika kukosa adabu ama kuenda kinyume na adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayestahiki kuambiwa hasa neno hili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo istankaraha an-nabiyyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelipinga hilo jambo ama amelichukiza, akawa amelichukiza jambo kama hilo na amelikataza na amelipinga, na hii ikiwa ni taaliman lisahaba, ikiwa ni kwa lengo la kuwafundisha masahaba, wasiddan lidhari'a, wasiddan lidhari'a ashirki wa himayatin litauhid, na hii ikiwa ni kwa lengo la kuzuia njia, lengo la kuzuia njia za shirki, yani watu wasijetumbukia kwa shirki, hata kwa maneno anayoyatamka wasije wakatumbukia kwenye shirki, na pia vile vile ikiwa ni kwa lengo la kuihami na kuilinda at-tauhid. Hata katika maneno mtu anaweza kuingia katika shirki pasina yeye kutarajia. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokuja na neno hili la istighatha kwake yeye, Mtume akawa amelikataza neno hili lisitumike ila kwa Allah, wa innama yustaghathu billah, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hakika anayepasa kuombwa msaada hasa kikamili ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alilikataza hilo ta'liman lisahaba, kuwafundisha masahaba, wasiddan lidhari'ati shirki, na ikiwa ni kuzuia zile njia ama kuzuia yale madhara ama yale mambo ambayo yatampelekea mtu katika shirki, wa himayatan litauhid, na ikiwa ni kwa lengo la kuilinda na kuikinga na kuihami at-tauhid. Nafikiri tunaelewana na tuko pamoja mpaka hapo. Haya, naam. Nasikika kwa uzuri ama internet ama sauti inakatakata? Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii katika mlango huu, anasema al-Allama al-Fawzan حفظه الله, inna fihi inkara an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-istighathati bighairi llah. Ndani ya hii hadithi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na msaada tunaokusudia hapa ni ule msaada wa kisheria ama ule msaada wa kiibada, ile istighatha kama tulivyoitaja jana, ile istighatha iliyoko katika suratul Anfal. Naam, idh yastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Hii ndio istighatha inayokusudiwa hapa, kuomba msaada katika mambo ambayo hakuna anayekuwa na uwezo na mambo hayo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Istighatha kama hii haifai. Haya, ma yustafadu min alhadith, faida tunazozipata katika hadithi. Faida ya kwanza, anna alistighathatu binnabiyi sallallahu alayhi wasallam. Faida ya kwanza tunayoipata, annahu la yustaghathu binnabii sallallahu alayhi wasallam. Naam, faida hii hapa ya kwanza kabisa kwamba haifai kuombwa msaada, haifai watu eti kwenda kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, haifai kwenda kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo halifai, hata akiwa hai ilikuwa haifai eti kwenda kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama ilivyokuja imethibiti, watu walienda kwa Rasulullah kwa lengo la kumwambia tuombee, Tuombee ya Rasulullah kwa Allah, labda atuletee mvua ama kadha wa kadha, lakini si kwenda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ilikuwa hai, jambo hili lilikuwa ni mamnuu, limekatazwa. Na hii ilikuwa ni kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana umiliki wa manfa wala hana umiliki wa kuleta madhara hata katika nafsi yake, illa ma shaa Allah, illa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi watu wakamuombe mtume ama vipi watu wamwabudu mtume? Jambo hili halifai. Wa ghairuhu min babi aula, na asiyekuwa yeye basi ni katika mlango unaofaa kabisa ambao haifai, yani haifai kabisa kumuomba mtume sallallahu alaihi wasallam hata mwingine yoyote yule, kama tunavyoona leo watu wanavyokwenda kwa mawalii ama katika makaburi yao ama katika mizimu na kadha wa kadha, kwa kisingizio eti huyu ni mtu mwema ama huyu ni walii wa Allah ama huyu ni kadha wa kadha. Watu wakienda hapo kumuomba katika kaburi lake, kuomba msaada, kufanya kadha wa kadha, ni jambo ambalo halifai na watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, faida ya pili, al-irshadu ila husni al-lafdhi wa himayati at-tauhid. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika faida tunazozipata katika hadithi hii, ameelekeza na akafundisha juu ya tamko lililokuwa bora zaidi, na akaihami na kuikinga na kuizuilia nini? At-tauhid. Na hapa yafaa sana watu wachunge sana maneno yao wanayoyasema, kwa sababu pengine ukaingia katika shirki bila wewe kujua. Shirki yoyote, ima ni shirki ndogo ama shirki kubwa. Kuna haya maneno ambayo yameshazoeleka sana, wamwambia mtu kitu alafu wamwambie bana, mimi nakutegemea wewe bana. Hii lafdhi hii ulama wanasema inampelekea mtu katika shirki ndogo, ikiwa tu amesema tu hivi, amesema tu. Lakini ikiwa amesema kwa kukusudia kabisa na kuona kwamba huyu kweli namtegemea yeye, hii ni shirki kubwa, anakuwa ameenda katika kufuru. Kumwambia kiumbe mwenzako bana, mimi nakutegemea wewe bana, ni lafdhi ambayo haifai Muislamu kuitumia lafdhi kama hii. Kumwambia kiumbe mimi nakutegemea wewe bana, usiniangushe, mimi nakutegemea wewe. Na hii imezoeleka katika maneno ya watu. Ama kuna nyingine hii ya kusema mathalan jambo limetokea ama limefanyika, alafu unasema lau kama si fulani. Hii pia ni lafdhi ambayo yampelekea mtu katika shirki. Ni shirki ndogo ikiwa amesema tu mwenyewe hivi lau kama si fulani, lakini anajua yupo Allah. Hii ni shirki ndogo, lakini ni shirki kubwa ikiwa ataona kabisa kweli huyu ameweza kufanya hili, lau kama si fulani, lau la fulani. Ama wengine huwa wanaunganisha lau kama si Allah na fulani, la, haiwezekani. Na hii pia ni lafdhi ya kimakosa, haifai kutumia lafdhi hii. Kama ni jambo limetokea, basi wewe sema lau kama si Allah, basi hili singetokea. Usiunganishe, yani usiunganishe baina ya Allah na mtu mwingine. Hapa umemjalia Allah kuwa na mshirika, kwamba Allah na huyu ndo amefanya hili. Kwa hivyo haifai kusema lau kama si fulani, na haifai pia kusema lau kama si Allah na fulani, pia hili halifai, ni tamko ambalo halifai, kama tunavyoona katika hii hadithi, masahaba walipokwenda kwa Rasulullah na kutaka istighatha kwake yeye juu ya huyu mtu munafiki, Mtume akawaambia, jamani, la innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billah, mimi sipaswi kuombwa msaada, anayepaswa kuombwa msaada ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana tunaelewana kwa uzuri hapa. Haya, faida ya tatu tunayoipata, saddu turuqi almufdhiyati ila shirki, kuzuia njia yoyote ile, njia ambayo inapelekea katika shirki. Mtume aliwazuilia ili neno alisilitamke kwamba jamani, anayepaswa kuombwa msaada, istighatha ya kikweli, la yustaghathu illa billah azza wa jalla, na si kwa yoyote yule. Anayepaswa kuombwa msaada kihakika na kikweli ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuzuia njia Yoyote ile ambayo inapelekea katika shirki, yani kila aina ya njia ambayo inampelekea mtu katika shirki, basi yafaa izuiliwe hiyo njia. Haijalishi itaonekana ni njia nzuri ama kuna ubaya gani, lakini maadamu inapelekea katika shirki, ni njia ambayo haifai na yafaa izuiliwe kwa haraka zaidi. Mfano tu ulikuwa mzuri, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kujengea makaburi. Amekataza kabisa makaburi kupambwa pambwa, kurembwa rembwa na kujengewa, kama vile tunavyoona leo baadhi almuslimu wanavyofanya katika baadhi ya makaburi ya ndugu zao, kuyajengea hayo makaburi, kuyawekea maurembo. Kumekuwa hakuna farq, yani hakuna tofauti baina ya makaburi ya Waislamu na ya wasiokuwa Waislamu. Yote yamejengewa, yote yamepambwa, yote yamerembwa. Na hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Ni haramu kujengea makaburi. Mtume Muhammad amekataza jambo hili, kujengewa katika makaburi ama kupakwa rangi. Na hii leo hii tunaona makaburi yanajengewa mpaka inapelekea mahali sasa watu wanaanza kuyatukuza hayo makaburi. Jamani, kuna makaburi bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Kaburi la Mtume halijajengewa jamani. Tuondoeni hii fikra. Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halijajengewa, bali limewekewa tu uzio, watu wasilikaribie, kwa sababu kuna washirikina hao walikuwa na fikra hizi tena, mpaka walikuwa wakitumwa kabisa, nendeni, ukienda pale katika kaburi la Mtume ulete ule udongo, chota kidogo ule udongo, una baraka, una kadha wa kadha. Le watu wakawa wana fikra hizi za kishirikina, wakienda kuchota chota ule udongo pale. Kwa hivyo ikawa ni sababu kaburi likawekewa nini? Uzio. Limewekewa tu uzio, watu wasilikaribia wala wasilishike, lakini halikujengewa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale waliofika huko Makka, zungukeni, tembeeni katika yale makaburi ya masahaba, angalieni kama mtakuta kuna kaburi limejengewa. Yamezungushiwa tu uzio, watu wasiende kuyakurubia, kwa sababu kuna watu wana fikra za kishirikina sana. Watu wanaona kaburi ya masahaba, wale masahaba kama watu wanatawassal kupitia Ahlul Badr, yani wanaomba kupitia Ahlul Badr, watashindwa kwenda kuomba kupitia makaburi yao? Kwa hivyo ikawa ni sababu yakawekewa uzio, lakini hayajajengewa jamani, yako vile vile kama yalivyozikwa na udongo wake vile vile, wala hakuna kilichojengewa. Hasa njoo huku kwetu huku Afrika kwenye makaburi yetu, akizikwa shehe fulani linajengewa kaburi, linawekwa mpaka linawekwa tiles, yani kaburi linajengwa kama vile nyumba, laanza kuwekwa sementi chini, linawekwa tiles, linapauliwa juu mpaka linawekwa na taa, linawekwa sijui kaburi mpaka linafungwa na wiring, kaburi kaburi tu. Yani watu wamefikia staili hii, na hii ndio inaopelekea mpaka sasa watu wanaanza kuyatukuza makaburi, kuona makaburi ama kaburi hili lina baraka fulani, lina baraka hii, lina kadha wa kadha. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, na kulikuwa kuna malengo maalum. Mtume hawezi kataza kitu tu ila kina madhara. Mtume wetu Muhammad hawezi kukataza kitu ila kina madhara. Na sisi jamani Waislamu, kuweni na tahadhari, msijengee makaburi. Wacha kaburi lizikwe hivyo hivyo kama lilivyo, basi wa khalas. Yeye unajengea ili iweje sasa? Unajengea ili iweje? Kumbukumbu iliyokuwa nzuri, maiti wako, marehemu wako, muombee dua kwa Allah. Hii ndio kumbukumbu iliyokuwa nzuri, sio kumjengea tu alafu unamuacha hivyo, alafu unajenga, alafu kila unalipangia safari, kila baada ya muda kadhaa unalifungia safari, unakwenda kulizuru. Muombee dua, hii ndio kumbukumbu iliyokuwa nzuri, mfanyie dua, muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kujengea. Ni jambo ambalo ni haram na limekatazwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo faida ya tatu hii ni kuzuia njia yote ile ambayo inampelekea mtu katika shirki. Faida ya nne, mashru'iyati sabr ala al-adha fillah. Mashru'iyati sabr ala al-adha fillah, sheria kuwa na subra juu ya maudhi ambayo utapata kwa ajili ya Allah. Yani ni sheria uwe na subra, kuwa na subra Muislamu juu ya maudhi utakayoyapata, hasa hayo maudhi uyapate kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra katika hilo. Nafikiri tulishasoma hapa katika kile kitabu cha Usulu Thalatha, katika yale mambo manne yale Baada ya yote yale, alilmu walamalu bihi wadda'watu ilayhi, mwisho asabru ala aladha fihi, kuwa na subra juu ya maudhi utakayoyapata katika njia hii, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ukija katika njia hii ya as-salafi salih, lazima utapata maudhi tu sana, hasa ukiwa katika njia hii ya tauhid, ukiwa wewe ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ukisimama katika manhaji ya haki, ukisimama katika njia ya salafi salih, lazima utakutana na maudhi yoyote yale, ima ni maneno mabaya, utapewa maneno mabaya. Tunafikiri mnashuhudia dada zetu wale ambao mnavaa stara, pengine kabla ya hapo mlikuwa hamuvai, lakini Allah akaja akawapa hidayah mkaanza kuvaa. Kuna maneno mnakutana nayo, kuna maneno mnakutana nayo, maneno ya maudhi. Kuweni na subra, wala msije mkaacha eti hijab kwa sababu ya maneno ya watu, wala msije mkawa ni sababu ya nyinyi kutembea uchi eti kwa sababu ni maneno ya watu wanaosema huyu anavaa watu, usione hawa watu wanaojifunga funga wanajifunika funika, hawa ni wazinifu sana ama ni washirikina sana. Wala usiwasi kushughulisha na maneno yao. Wewe kuwa na subra na hayo maneno. Umevaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili yao. Waseme watakavyosema, wafanye watakavyofanya, wewe vaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mnakutana na haya maneno. Hawa watu wanaojifunika funika hawa wanaficha maovu ama wana kadha kadha, sasa wanajifunika nini? Si bora tu. Kuweni na subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kadhalik, mashekhe zetu hawa ambao wanatulingania katika dawa hii, wanaotufundisha yaliyokuwa mazuri na kutukataza yaliyokuwa mema, wanakutana na maneno mabaya, kutana na maneno makali, maneno ya matusi, wanatukanwa, wanatolewa kejeli mbalimbali, maneno mabaya mengi katika maudhi wanakutana nayo. Sasa ni juu yao asabru ala aladha fihi. Alhamdulillah, kuwa na subra katika hayo maudhi ambayo utakutana nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, faida ya tano tunaipata dhamu nifaq, ubaya wa unafiq, ubaya wa unafiq. Unafiq ni jambo baya sana jamani, na ni sifa mbaya sana, sifa ambayo Muislamu hapaswi kuwa nayo. Sifa hii ya unafiq, Muislamu hapaswi kabisa kuwa na hii sifa, sifa mbaya sana, sifa ambayo atakayekuwa na hii sifa kafa nayo hii, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupata salamu. Allah asema katika Qur'an, katika suratu Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haula'i wala ila haula. Mwisho katika aya kuwazungumzia hao munafiq alisema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wale wanafiq watakuwa chini kabisa katika mahandaki ya moto. Jamani, unafiki ni jambo ambalo halifai na ni jambo baya na ni jambo ambalo litamfanya Muislamu kuangamizwa mbele ya Allah. Faida ya mwisho tunaipata katika hadithi hii, tahrim adhiyati almu'minin liannaha min fi'li almunafiqin, uharamu wa kuwaudhi waumini, uharamu wa kuwaudhi waumini. Jamani, ni haramu msiwaudhi waumini, ima kwa maneno mabaya au kwa vitendo vibaya viovu ambavyo vitapelekea kuwaudhi wenzako waumini. Usifanye jambo hilo. Kwa sababu gani? Hapa anasema al-Allama al-Fawzani, liannaha min fi'li almunafiqin, kwa sababu kufanya hivyo kuwaudhi waumini ni katika matendo ya wanafiki. Siwaudhi waumini, na kuwaudhi waumini ni katika matendo ya kinafiki. Waliyadhu billah. Usiwaudhi waumini, usiwatolee maneno mabaya waumini, usiwatukane waumini. Yani Uislamu wetu unatufundisha jambo kama hili. Ukakuta mtu anafanya kitu kibaya mathalan, ambacho wewe unaona ama si kibaya, lakini wewe unaona hakijakuridhisha ama hakijakupendeza, na ni mu'min, usimtolee maneno mabaya.
Usimtukane, usimkejeli, la, wala usimfanyie vitendo vibaya vya kumuudhi, la. Kufanya hivyo ni katika matendo ya kinafiki, haifai kuwaudhi waumini. Mtume wetu Muhammad, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amekataza katika Qur'ani kuwaudhi waumini. Pia vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekataza kuwaudhi waumini. Usiwaudhi waumini, hasa Waislamu. Huyu ni Muislamu, ni mu'min, usimuudhi. Hata kama anafanya matendo yaliyokuwa machafu, usimtukane, usimtolee kejeli. We mlinganie, muite tu kwa ajili ya Allah. Ikiwa Allah akitaka atamuongoza, asipotaka wa khalas. Wewe si kazi yako wewe eti lazima akusikilize, la, muite katika haki, amekataa wa khalas. Si hautakikani wewe na wala si halali kwako wewe kumtukana, kumtolea maneno mabaya, kumkufurisha pia, la, ni jambo ambalo halitakikani kwa Muislamu kuwa nalo. Na ikiwa tunaendelea bado na tuko bado katika shirki, tuko bado katika shirki kama nilivyotangulia kusema, janga hili la shirki ndugu zangu ni janga ambalo watu watakikana walifahamu sana, na si kulifahamu tu, bali wawe na tahadhari nayo sana, hasa wale wanaowaomba ama wanaoabudu, wanaopeleka dua zao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi. Naam, biidhnillah ndugu zangu, mimi nitaishia hapa kwa siku ya leo, kwa sababu hii ndio imemaliza huu mlango, na kesho tutaingia katika mlango mwingine. Naam, kesho tutaingia katika mlango mwingine kuwazungumzia wale ambao wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia zao ambazo wanazifanya pamoja na uovu na ubaya wa jambo hilo. Allah tuwafikie katika hayo. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.